Nasi twajua kwamba
Sisi wote tunajua ya kwamba
mwana wa Mungu amekwisha kuja,
mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake,
Nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli.
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sema amina.
Amen.
Amina.
Hii ni barua kutoka kwa Yohana kwamba tulishajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja na yumo ndani yetu, na ili tupate kumjua ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli, ambaye ni nani?
Amen. Ndiyo. Amina. Amen. Ndiyo. Wa kweli. Amina. Yesu mwenyewe.
Ni Yesu Kristo. Kwa maana hiyo tunapomuita Yesu hatumuiti mwanadamu, tunamuita Yesu ambaye ni Mungu wa kweli.
Amina. Amen. Amina.
Kwa maana wakati wa Paulo anaelekea Dameski, maandiko anasema akiwa njia panda ya kuingia Dameski, Biblia inasema mara ghafla ukatoka uvumi kama uvumi, akapigwa na giza nene, ndipo akaanguka chini.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amina. Amen.
Alipoanguka chini, alisikia sauti inamuita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ndiyo. Amina. Amen. Amina.
Alichouliza akauliza, u nani Bwana?
Amen.
Akasema, mimi Yesu unayeniuzi.
Amina.
Angekuwa Yesu si Mungu, angekuwa hana uwezo wa kumuita Sauli.
Ndiyo. Amina.
Wakati huo Sauli analitesa kanisa, anasumbua watumishi wa Mungu, Yesu Kristo hakuwepo.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini anasikia sauti na hebu tupasome, labda watu waelewi.
Amen.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza na wa 8, tusome kama umeme.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Ndiyo.
Akamwendea kuhani mkuu,
Akamwendea kuhani mkuu.
akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Mstari wa 4, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ndiyo. Akaanguka chini. Sauli, Sauli.
Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapo ndipo utaelewa ukuu na umungu wa Yesu.
Amen.
Hayupo duniani, lakini anamtokea Sauli kwa madhara na mauzi anayoyafanya.
Amina.
Anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Amen. Amina.
Sauli anashindwa kuelewa anayemuita ni nani, anayetaja jina lake asiyeonekana ni nani.
Amen. Amina. Amen.
Alikuwa anadhani wote waliokuwa pamoja naye wameisikia ile sauti, kumbe Mungu alikuwa anasema naye peke yake.
Amina. Amen. Amina.
Akasema, mbona unaniudhi?
Amen.
Sauli anauliza, wewe nani?
Amina.
Ndipo Yesu anajidhihirisha, anasema, mimi Yesu unayeniuzi.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Lakini haikuishia hapo. Ukisoma Tito ile sura ya 2 na mstari wa 13, utamsikia naye Tito waraka wake kutoka kwa Paulo anaelezwa Yesu ni nani. Hebu tusome haraka haraka pale, nataka wasomaji wawe kama umeme hapa.
Amen.
Wangapi wanajua kusoma Biblia humo ndani? Sema amen.
Amina.
Ukiona unakimbia hata kusoma neno, basi ujue wewe umekamatwa.
Amina Baba.
Magazeti unasoma, Instagram unapita kila wakati, kwenye YouTube ndio usiseme, hiyo TikTok ndio unapenda kila saa, lakini hautaki kusoma maandiko matakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amina Baba.
Ngoja Yesu akutokee kama alivyomtokea Sauli.
Amen.
Tusome msomaji. Tito sura ya 2 na mstari wa 13. Soma.
Kitabu cha Tito sura ya 2 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Haya maandiko unayoyaona si kwamba yako tu Agano la Kale.
Amen.
Paulo anamwandikia Mwanaye wa kiroho aliyekuwa anaitwa Tito, kwamba tunalitizamia tumaini la Mwokozi wetu ambaye ni Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Anamfunulia siri ambayo watu wengi hawakuijua, kwamba huyo tunayemtaja ndiye Mungu wetu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Na kabla ya Paulo kumtaja, hata wakina Isaya walishamtabiri.
Amina. Ndiyo. Amina. Amen.
Ukisoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6, anasema kwa maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, mtoto mwanamume, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Utaona amepewa majina manne ambayo alikuwa nayo, na huyu hajazaliwa bado, huyu alikuwa hajatokea bado, lakini nabii Isaya anamtabiri kwamba amemuona kwa mbali, atakuja kutokea.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Mungu atavaa mwili, atakuja duniani kwa ajili ya kukomboa watu wake.
Amina. Amen. Amina.
Amewatuma manabii, manabii wamekataliwa.
Ndiyo. Amen.
Ametuma watumishi mbalimbali, wamekataliwa.
Amina. Amen.
Akaona ni bora iache enzi auvae mwili, na akaona nikitokea duniani nikiwa nimeshuka mbinguni, watu hawataniamini, watu wataniogopa, watu watanikimbia.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Biblia inasema akatuma malaika Gabrieli, akaenda kwa mwanamwali bikira, akaenda kusema naye ya kwamba tazama, wewe umeshateuliwa, umejaa neema, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndiyo. Amina.
Ndipo akaenda kuingia kwenye tumbo la Mariamu, akatungwa mimba kama mtoto wa kawaida, ndipo akazaliwa, akauvaa mwili wa Kristo, akakuwa katika nyumba ya Yusufu aliyekuwa fundi seremala.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sema ameni mpaka maadui wako wasikie.
Amina.
Huyu Mungu angekuwa ameshuka tu ghafla, hakuna mtu angemfahamu, hakuna mtu angethubutu kumsikia, hakuna mtu angemsogelea.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Lakini akatokea kwenye nyumba ya Yusufu ili atakapokuwa wamuone, na mambo aliyokuwa anayafanya, hata Mafarisayo na Wayahudi walishangaa, wakasema huyu mtoto wa seremala habari hizi amezijulia wapi?
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Elimu hii kubwa namna hii ameipata wapi?
Amina. Amen.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Hebu soma.